Asante, naitwa Ruben Mwakilima, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Masasi. Liko jambo lingine tunalo jambo sasa, unywaji wa pombe uliopitiliza. Hili ni eneo ambalo linapaswa kuangaliwa kwa makini, lakini udhibiti wa mtu kwa mtu, kwa sababu kiwango cha pombe kinategemeana na jinsia pia, lakini na mtu mmoja mmoja. Ndio maana hata utakuta mwingine anaweza kanywa bia za mililita labda 500, yani chupa moja zile zenye mililita 500, akawa amelewa kabisa hajitambui. Lakini yuko mwingine atakunywa bia 10 hajalewa. Hii ni mtu kwa mtu, lakini kuna jinsia, yani me na ke. Huyu mwanaume kwa mfano anatakiwa anywe bia moja chupa ya mililita ile 500 na nusu, lakini yenye kiwango fulani cha ulevi. Tunasema wanaandika kule asilimia zile alcohol asilimia labda 5. Kuna zile alcohol asilimia 49. Sasa huwa tunapima kiwango, tunasema unit. Hizi bia za kawaida ambazo labda zina alcohol chini ya 5, mtu mmoja anatakiwa asimalize chupa moja ya nusu, tena ukute kwa wiki. Sasa watu anakunywa chupa 15 kwa siku, na asubuhi anaamka anakunywa chupa 2. Sasa hiki ni kiwango kilichopitiliza. Kwa unywaji wa pombe unapaswa uzingatiwe na udhibitiwe mtu kwa mtu. Tunywe pombe kwa kiwango kidogo ambacho tunakimudu, lakini na miili yetu inamudu, kwa sababu pombe inapita kwenye maeneo mbalimbali. Mojawapo na sehemu muhimu ni maini. Sasa huku upo uharibifu unafanywa na hizi pombe ambazo inapelekea sasa tukapata hizo changamoto nilizozitaja.
Labda hapo umezungumzia kuhusiana na pombe, labda umegusia sana kwenye bia. Kuna pombe za kienyeji ambazo zinanywewa pia huko mtaani, hili ikoje?
Hali ya unywaji wa pombe za kienyeji
Na zenyewe.
ni kweli, na ni pombe ambazo zinatumika sana tu kwenye jamii yetu, hasa kwenye maeneo ambayo sisi tunayasimamia, yani Masasi, kwa sababu ni maeneo ambayo ni makubwa, lakini yana mchanganyiko wa watu kulingana na kipato, lakini kulingana na maeneo ambayo tupo. Hizi pombe pia ni kama zilivyo pombe zetu tunazonunua madukani, yani ambazo zinapita TBS pia. Sasa hizi asilimia kubwa hazipiti TBS. Na kupita TBS maana yake ni shirika lile la viwango ambalo sasa watapima kiwango cha pombe, yani kiwango cha ulevi kwenye ile pombe, lakini kiwango kile ili tuone kinaweza kuleta madhara kitakapofikiwa kiasi gani, hiki hakipimwe. Sasa upo umuhimu pia wa kuhakikisha tunapunguza unywaji wa hizi pombe kiasi chake, kwa sababu unapoona umelewa, maana yake tayari umezidisha kiwango chako cha unywaji wa pombe. Na tujitahidi sana kudhibiti. Kwa mfano, kuna vinywaji kama gongo, hizi ni pombe kali sana ambazo uharibifu wake ni mkubwa sana kwa kiwango kidogo sana. Kwa hiyo matumizi yake, kwanza serikali ndiyo maana inakataza gongo, inakamatwa, ndiyo maana inakatazwa kwa sababu haina kiwango na ina athari katika miili yetu.